Mahakama Kuu ya Hakimu Mkazi Mwanza imemwachia huru aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda katika kesi ya kulawiti iliyokuwa ikimkabili. Katika uamuzi wake kwenye kesi hiyo ya jinai namba 1883 ya mwaka 2024 yenye kosa la kulawiti uliosomwa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Eric Malay. Katika uamuzi huo, Hakimu Malay amesema mahakama hiyo baada ya kupitia maelezo ya ushahidi na vielelezo imejiridhisha kuwa hakukuwa na muunganiko wa ushahidi unaoweza kumtia mshtakiwa Dr. Nawanda hatiani na hivyo kumwachia huru. Kesi hiyo ya kulawiti ilisikilizwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Eric Malay, ambapo Dr. Nawanda aliwasili katika chumba cha mahakama hiyo leo Ijumaa Novemba 29 majira ya saa 3:40 asubuhi akiwa ameambatana na jopo la mawakili wake. Mara ya mwisho waandishi wa habari kuripoti mwenendo wa kesi hiyo ilikuwa Septemba 10 mwaka 2024 baada ya kutopata ushirikiano licha ya Malay kuruhusu wajulishwe mwenendo wa kesi hiyo bila kuvunja utaratibu kwa kuwa kesi hiyo ilikuwa ni ya nyuma ya kamera. Kesi hiyo ambayo ushahidi wake ulisikilizwa nyuma ya kamera iliitwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo Julai 9 mwaka 2024 mbele ya hakimu Malay, ambapo mshtakiwa alikana shtaka hilo baada ya kusomewa maelezo ya awali ya NPH na mwendesha mashtaka wa serikali Margaret Mwatheba. Dr. Nawanda anadaiwa kutenda kosa hilo Juni 2 mwaka 2024 katika maegesho ya magari yaliyoko eneo la Rock City Mall wilayani Ilemela mkoani Mwanza, kinyume na kifungu namba 154A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Baada ya saa 3 kufika hapo na kesi kuanza kusikilizwa, ndipo muda huu hakimu Malay amemwachia huru Nawanda na kesi kufungwa. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.